Na kulemewa na mizigo mizito.
Yes.
Muje kwangu nitawapumzisha.
Amen.
Sasa leo hii tunakuja kwa Yesu.
Ndio.
Tunapumzishwa, lakini kesho mzigo mwingine tena.
Oh.
Mnapumzishwa, tatizo ni nini? Haleluya.
Amen.
Ndio maana nataka nikutafsirie kwanza neno Mkristo.
Amen.
Mkristo ni nani?
Ndio.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkristo, andika Mkristo.
Ndio.
Andika Mkristo ni mtu aliyetokana na Kristo.
Yes.
Maana ukiitwa Mkristo maana yake kwamba unatoka kwa Christ. Kwa Kifaransa anasema Christ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili wanasema Yesu.
Ndio.
Mlokole ni neno ambalo aliko kwenye Biblia. Ni neno ambalo wametupa Waislamu.
Ndio.
Ya kwamba hao watu wameokoka. Ndio neno mlokole anatoka katika neno kuokoka.
Ndio.
Ndio kunatoka neno mlokole.
Ndio.
Anatoka kwenye neno kuokoka.
Amen.
Yes.
Mkristo anatoka katika neno Kristo.
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni kwamba wewe na Kristo ni kitu Kimoja.
kimoja.
Haleluya.
Amen.
Andika Mkristo ni mtu anayetokana na Kristo.
Ndio.
Maana yake ni mimi na Kristo ni kitu kimoja.
Amen.
Ndio maana Mkristo.
Ndio.
Mimi na Kristo ni kitu Kimoja.
kimoja.
Haleluya.
Amen.
Andika introduction. Nataka niende taratibu ili unielewe, ila tu usilale usingizi. Mtu aliyefundishwa ndiye ambaye ana uwezo wa kufunguliwa.
Amen.
Ndio, andika introduction namba 1. Andika Mkristo ni nguzo kubwa duniani. Mkristo ni nguzo kubwa duniani. Mkristo ni nguzo kubwa duniani. Yes. Neno la pili utaandika Mkristo ni tegemeo kubwa duniani. Mkristo ni tegemeo kubwa duniani.
Amina.
Mkristo ni tegemeo kubwa duniani. Na neno la pili, Mkristo ni tegemeo kubwa duniani.
Amina.
Andika, kwa maana kupitia hao Mungu huonekana. Kwa maana kupitia hao Mungu huonekana.